AM Online TV.
Mtu yoyote aliyemsoma Karume ndani ya vitabu na mtu aliyofanya naye kazi mzee Karume, ukilinganisha tu hapo kwa kumueleza mzee Karume aliyofanya kazi naye Karume, yule aliyeishi naye kama mie, ni bora kuliko mtu aliyosoma ndani ya vitabu. Mimi nimemfundisha gari mzee Karume. Mzee Abeid Amani Karume alikuwa na gari CV5 Kisimama Jongoo, mimi ndo dereva na Salema Wangusi na Fatuma Karume yupo hajafa. Tumewafundisha gari sisi mzee Karume. Na gongo lake na mwamvuli wake na baskeli yake iko Kisiwandui. Atatokea mtu amwalizie mzee Karume katika msoma kwenye vitabu kwa sababu ni waziri tu. Tuna tatizo, tunampa mtu kwa sababu ya ukubwa, hatumpi kwa mtu kwa sababu anajua. Tumefika katika karne hiyo sasa. Wanatolewa watu watoto wadogo hata wanaweka kwenye makongamano wakimsifu mzee Karume, wamzungumzia habari ya mzee Karume. Wanamjuaje mzee Karume wao? Kusoma ndani ya vitabu. Vitabu kila mmoja anaandika vyake. Historia ya Zanzibar na mapinduzi kila mmoja anaandika anavyotaka. Na wengi wanaandika vice versa. Kusema Waarabu wamenyongwa hapa, si wameuliwa, wamefanywaje, wametendaje, wamenyonya damu zao. Na hii imefanywa kwa kushirikiana na mapinduzi ya watu wa bara. Kwani watu wa bara hawakuwepo raia hapa? Wamanga walipotoka Oman walikuja hapa wakapata uraia, wao si watu wa bara? Mbona wametawala nchi miaka falme 12 hapa, mbona hamjasema kama hii ni haramu? Basi kuvuruga tu, kuhalalisha, kutaka kuifanya haramu iwe halali. Na ndio maana watu wenye uwezo wa kuzungumza kama kina Baraka, mara naomba mchukueni mkamfiche. Hilo ndio kubwa. Lakini sie bwana, hapa tulipofika tushakoma. Tushapata ukoma, pweza hatudhuru kula sie. Tunasema si kwa sababu ya chuki, si kwa sababu tunachukia uongozi. Tunachukia maovu kufanywa, watu wakadanganywa kwamba hichi kizuri na hali kibaya.
AM Online TV.